Habari kubwa kutoka nchini Nigeria, tunaambiwa kwamba familia ya mwanamume ambaye aliyebuni bendera ya taifa ya Nigeria imeambia BBC kuwa wamekata tamaa kusubiri mazishi ya serikali ambayo yaliahidiwa mwaka mmoja baada ya kifo chake. Wanasema badala yake Taiwo Michael amefariki mwaka mmoja uliopita akiwa na umri wa miaka 87, atazikwa wiki hii katika jimbo la Oyo alipokuwa akiishi. Akinkunmi anayejulikana na wengi kama ni Mr. Bendera Man na ambaye nyumba yake ilipakwa rangi ya kijani kibichi na nyeupe ya bendera ya taifa, alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Lakini mwanaye anatumai kwamba wakati wa mazishi yake ambayo jimbo la Oyo limekubali kufadhili, atakumbukwa kwa ubunifu wake ambao ulikuja kuwa ni ishara ya umoja wa Nigeria. Tunapaswa kumpa mazishi ambayo yanastahili, mwanaye Akinkunmi alikiambia kipindi cha podcast cha BBC Focus on Africa. Taiwo alisema kila mara alikuwa ni mbunifu wa bendera asiyetarajiwa. Aliingia katika shindano la kubuni bendera mpya kabla ya Nigeria kupata uhuru wake kutoka kwa Uingereza mnamo Oktoba mwaka 1960. Wakati huo alikuwa akisomea uhandisi wa umeme katika jiji la London na alikuwa ameona tangazo la gazeti kuhusu shindano hilo. Kulingana na mtaalamu wa bendera Smith Witness, amesema mapendekezo ya mitindo takriban 3,000 ya bendera iliwasilishwa, mingi ikiwa ni yeye na yenye utata. Lakini ubunifu wa mzee huyo ulikuwa ni rahisi. Alipendekeza bendera yenye milima ya wima yenye rangi ya kijani na nyeupe kijani, na ubunifu wake ulifanikiwa kuchukua nafasi ya bendera ya kikoloni iliyokuwa na alama ya jeki ya muungano wa Uingereza na nyota ya kijani yenye ncha sita chini ya duara jekundu. Ubunifu wa muundo wa asili wa mzee huyo ulijumuisha jua jekundu lililozungukwa na miale katika bendera hiyo. Wanasema hii ilikusudiwa kama ni ishara ya ulinzi wa mwongozo wa Mungu, Bwana Smith aliandika katika kitabu chake cha Business. Hata hivyo, jua liliondolewa na kamati hiyo ambayo ilimzawadia kijana huyo aliyekuwa na umri wa miaka 23 wakati huo euro 100, wakati huo ikiwa na thamani ya dola 250 kwa ushindi pamoja na ubunifu wake wa bendera ya taifa. Mzee huyo kila mara alisema kwamba msukumo wake ulitoka utotoni mwake alipokuwa amesafiri na kuishi sehemu mbalimbali za Nigeria. Akiwa mzaliwa wa Ibadan kusini magharibi, ambako sasa ni mji wa jimbo la Oyo, aliishi miaka yake ya kwanza kaskazini mwa nchi kwa sababu ya kazi ya wazazi wake. Alikulia katika kile alichokisema ni familia yenye furaha na wake wengi. Alirudi Ibadan kumaliza elimu yake. Aliwahi kumwambia mwandishi wa habari wa This Day Odele kwamba shule yake ya sekondari ilikuwa ni kama Nigeria ndogo, kwani ilikuwa na wanafunzi kutoka kote nchini. Nigeria ina makabila zaidi ya 300 na wakati nchi hiyo yenye watu wengi zaidi katika bara la Afrika haina dini rasmi. Taifa hilo limegawanyika katika eneo la kaskazini lenye Waislamu wengi na kusini lenye Wakristo wengi, ingawa jamii nyingi zimechanganyika. Kwa mzee huyo, rangi ya kijani kwenye bendera yake iliashiria urithi wa kilimo wa taifa, huku nyeupe ikiwasilisha amani pamoja na umoja. Ni kawaida kwa Nigeria kama nchi nyingine zenye tamaduni nyingi kuchagua muundo rahisi wa bendera. Muundo tata zaidi unaweza kuwa uliheshimu waziwazi baadhi ya makabila na makabila fulani na kuyatenga mengine, Bwana Smith aliandika. Mzee huyo alipenda sana kilimo na alifurahi kurudi Nigeria baada ya uhuru kufanya kazi katika Wizara ya Kilimo, ambapo alifanya kazi kama mfanyakazi wa serikali hadi alipostaafu mwaka 94. Lakini kwa muda mrefu wa maisha yake watu wachache sana walijua kuhusu mchango wake katika nchi hiyo. Ingawa popote alipokuwa akiishi inasemekana alikuwa akipaka nyumba rangi ya kijani pamoja na nyeupe. Hakuwahi kutambulika hadi Nigeria iliposherekea mwaka wake wa 50 wa uhuru, ndipo walipomtambulisha kama ni mmoja wa Nigeria 50 mashuhuri. Mwanaye anasema kwamba mwanasiasa Wa jimbo la Oyo baadaye alishawishi apewe heshima ya kitaifa pamoja na pensheni, na mwaka 2014 alipewa tuzo ya afisa wa mamlaka katika shirikisho la Jamhuri, yani OFR, mojawapo ya tuzo za juu zaidi nchini Nigeria. Baada ya kifo cha mzee huyo mwaka jana, seneta mmoja alifadhili hoja ambayo ilifaulu kwamba afanyiwe mazishi ya kitaifa. Hata hivyo, hakuna mpango ambao uliwahi kufanywa, na walipokuwa wakingoja familia ya mzee huyo imekuwa ikilipia naira 2000 au dola 1.30 au euro 1.00 kwa siku kuweka mwili kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Mtoto wa mbunifu huyo wa bendera alisema kuwa mnamo mwezi Juni waligundua kuwa taasisi za kitaifa pamoja na masuala ya kitamaduni ya Wizara ya Sanaa NICO iliagizwa kutatua suala la mazishi ya kitaifa ya baba yake, lakini mbali na kupigiwa simu mara moja, alisema taasisi hiyo imeshindwa kuwasiliana zaidi na familia hiyo. Anahisi kucheleweshwa tena mazishi kungechafua jina la baba yake. Hapo ndipo serikali ya jimbo la Oyo ilipoamua kuingilia kati kufadhili ibada ya mazishi ya mbunifu huyo wa bendera. Marehemu baba yangu alikuwa ni mtu mpole ambaye hakutaka chochote kumharibia sifa, mwanaye aliambia BBC. Alilelewa vizuri, alikuwa mtu mwenye akili sana na ni mtu mzuri ambaye kila mtu alitaka kuwa rafiki yake, aliongeza mtoto huyo. Mwanaye anasema kwamba mwanasiasa wa jimbo la Oyo baadaye alishawishi apewe heshima ya kitaifa pamoja na pensheni, na mwaka 2014 alipewa tuzo ya afisa wa mamlaka katika shirikisho la Jamhuri, yani OFR, mojawapo ya tuzo za juu zaidi nchini Nigeria. Baada ya kifo cha mzee huyo mwaka jana, seneta mmoja alifadhili hoja ambayo ilifaulu kwamba afanyiwe mazishi ya kitaifa. Hata hivyo, hakuna mpango ambao uliwahi kufanywa, na walipokuwa wakingoja familia ya mzee huyo imekuwa ikilipia naira 2000 au dola 1.30 au euro 1.00 kwa siku kuweka mwili kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Mtoto wa mbunifu huyo wa bendera alisema kuwa mnamo mwezi Juni waligundua kuwa taasisi za kitaifa pamoja na masuala ya kitamaduni ya Wizara ya Sanaa NICO iliagizwa kutatua suala la mazishi ya kitaifa ya baba yake, lakini mbali na kupigiwa simu mara moja, alisema taasisi hiyo imeshindwa kuwasiliana zaidi na familia hiyo. Anahisi kucheleweshwa tena mazishi kungechafua jina la baba yake. Hapo ndipo serikali ya jimbo la Oyo ilipoamua kuingilia kati kufadhili ibada ya mazishi ya mbunifu huyo wa bendera. Marehemu baba yangu alikuwa ni mtu mpole ambaye hakutaka chochote kumharibia sifa, mwanaye aliambia BBC. Alilelewa vizuri, alikuwa mtu mwenye akili sana na ni mtu mzuri ambaye kila mtu alitaka kuwa rafiki yake, aliongeza mtoto huyo.